Vitu saba au tabia saba muhimu ambavyo maskini wanafanya lakini matajiri hawafanyi kabisa. Maskini wanapenda kuangalia TV, matajiri wanapenda kusoma vitabu. Ushajiuliza ni masaa mangapi unayotumia kuangalia TV na ni masaa mangapi unayotumia kusoma vitabu? Ushajiuliza ndani ya mwaka unatumia masaa mangapi kuangalia TV show na unatumia masaa mangapi kusoma vitabu? Hivyo utofauti uliopo katika masaa ambayo unaspendi katika kuangalia TV na masaa unayospendi katika kusoma vitabu, aidha kuattend seminar au kuattend workshop mbalimbali kwa lengo la kujiongezea thamani. Hivyo basi utofauti uliopo katika masaa unayospendi katika kuangalia TV na katika kusoma vitabu ni guarantee tosha ya wewe kujua upo katika kundi gani, aidha la successful people or unsuccessful people. Hivyo basi hii ni tabia namba moja kabisa au ni kitu namba moja ambacho maskini wanafanya lakini matajiri hawafanyi. Kama ni mara yako ya kwanza basi kuangalia katika channel hii hapa, kwa majina naitwa ABEL NTOBI, ambacho nakuomba basi subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele, yani notification bell, ili kuwa notified kwa video zote ambazo nitakuwa na upload katika channel hii hapa. Lakini kumbuka kabisa kulike, kushare, kucomment ili video hii hapa iende kwa watu wengine pia wapendao. Na kama unavyojua slogan yetu kabisa katika channel hii hapa ni kwamba if you know teach, if you don't know learn. Yani kama unajua fundisha, na kama haujui basi jifunze. Hivyo komenti yako hapa ni muhimu sana katika video hii ili kusudi nami pia niweze kujifunza kupitia wewe. Asante sana.
Tabia ya pili muhimu ambayo inawatofautisha maskini na matajiri ni kwamba maskini hulaumu watu wengine kwa makosa yao, na wakati matajiri huwajibika wao wenyewe kwa makosa yao. Hii ni tofauti kubwa sana ambayo inatokea kati ya maskini na matajiri, pale ambapo maskini wengi utawasikia wana sababu za wao kwa nini wapo katika hiyo hali. Utasikia aidha ni serikali au ni kwa sababu ya elimu niliyoipata, labda ni kwa sababu ya bosi wangu ndo maana nipo hivi. Lakini kabisa watu waliofanikiwa wao huwajibika kwa makosa yao, na hivyo kabisa wanatambua there is no mistake, only it's a lesson. Kama imetokea tatizo, anajifunza kutokana na ile mistake aliyoifanya, na hapati au hatafuti mtu wa kumlaumu kwa lile kosa alilolifanya, kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba au anaamini kabisa chochote kinachotokea maishani mwake ni kwa sababu yake yeye mwenyewe au ni yeye mwenyewe ambaye amekisababisha. Hivyo kupitia hicho kitu anaamua kujifunza kutokana na ile mistake iliyotokea. Lakini maskini wengi wanapenda sana kulaumu kama vitu kama hivyo serikali, au ni mke wangu, au kwa sababu ya wazazi wangu, ni kwa sababu natoa sana misaada kwa ndugu zangu na ndio maana nipo katika hii hali. Na unachotakiwa kabisa kujua kwamba if you fear mistake you will never try something new. Kama utakuwa unaogopa kukosea, hauwezi kujaribu kitu kipya. Hivyo basi achana kabisa na tabia ya kulalamika na kuwa basi accountable katika vitu vyako au katika mistake inayotokea, na kitakapotokea changamoto yoyote ajua kabisa kwamba hii ni part and parcel of learning, ni sehemu ya kujifunza. Kwa hivyo unajifunza kutokana na changamoto au mistake uliyoifanya na uweze kusawazisha au kufanya vitu sasa vizuri, kwa sababu hautarudia tayari lile kosa.
Tofauti nyingine iliyopo kati ya watu maskini na matajiri ni kwamba maskini wanazingatia sana kusevu pesa, wakati matajiri wanazingatia sana uwekezaji. Naomba msinichukulie vibaya, kusevu pesa sio kitu kibaya, ila kiukweli unarudi pale pale kuwa kutajirika au kufanikiwa kwa njia ya kusevu pesa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unapoweka lengo la mpango wa kuanzisha project ambayo inaweza ikakosti zaidi ya milioni 200, kuikusanya milioni 200 kwa njia ya kusevu inakuwa ni changamoto sana. Hivyo basi mtu mmoja alisema hivi, you don't have an saving problem but you have an income problem, akiwa na maana kabisa kwamba hauna tatizo la kusevu bali una tatizo la uchumi. Hivyo basi ili kuweza kufikia malengo, focus yako inatakiwa katika kumultiply pesa na sio katika kusave pesa. Jifunze basi leo namna ya kuwekeza, how to invest, ili kusudi pesa yako iweze kuzaa, uweze kuimultiply pesa ili uweze kuaccumulate pesa nyingi. Hivyo basi mtu mmoja ambaye ni Robert Kiyosaki ndio maana alisema good savers are good losers, so watch out. Tofauti nyingine iliyopo kati ya maskini na tajiri ni kwamba maskini wanalipwa kulingana na muda waliotumia na wakati matajiri wanalipwa kulingana na thamani wanaoizalisha. Swali la msingi la kujiuliza, je, wewe upo katika kundi gani? Je, unalipwa kutokana na muda uliotumia au kutokana na thamani ulioizalisha? Kama utakuwa unalipwa kulingana na muda uliotumia, ina maana utakuwa unasubiri aidha kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi, bila kujali ni thamani gani umeizalisha ndani ya ule muda. Lakini watu waliofanikiwa wao hulipwa kulingana na thamani wanaoizalisha ndani ya muda ule walioitumia. Mfano mzuri hapa ni katika timu ya mpira ambapo wachezaji wote hucheza dakika 90, na wakati kuna mwingine analipwa milioni 10, wakati mwingine analipwa milioni 20. Hii ni tofauti mkubwa sana ambayo inatofautisha watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa, kwa sababu watu ambao hawajafanikiwa wao hulipwa kulingana na muda walioutumia katika kuzalisha kitu, bila kujali umezalisha kitu cha kiwango gani. Kama unakuwa unasubiri ndani ya mwezi ndo unalipwa, au ndani ya siku au ndani ya wiki, jua kabisa kundi ulilopo ni wewe ni unsuccessful people, yani ya watu ambao hawajafanikiwa. Lakini kama utakuwa unalipwa kulingana na thamani unaoizalisha ndani ya muda ule unaotumia, jua kabisa upo katika kundi la watu waliofanikiwa. Hivyo basi amua basi kutoka katika kundi la watu ambao ni unsuccessful ili kuingia kwenye kundi la watu ambao ni successful, na uanze leo kulipwa kulingana na thamani unayozalisha na sio kulingana na muda unaotumia katika kufanya hicho kitu. Huu mfano mwingine ambao unakuwepo. Tofauti kubwa nyingine iliyopo kati ya maskini na matajiri ni kwamba maskini wana mawazo ya kufanikiwa kwa bahati nasibu, wakati matajiri wana mawazo ya kufanikiwa kwa kuchukua hatua, yani action mentality. Hii inaendana kabisa na maneno ambayo aliyasema au aliandika Robert Kiyosaki katika kitabu chake, ambapo alionyesha njia tofauti tofauti za mtu ambazo anaweza akatumia katika kufanikiwa, ambapo alipendekeza kabisa kwamba kuna njia tofauti kama vile kurithi pesa, yani baada ya mzazi au mtu fulani kufariki mtu akalisi anaweza kufanikiwa. Lakini pia kuna kubeti au kamari, mtu pia anaweza kufanikiwa. Kiachana na njia hizi hapo, pia alisuggest kwamba kuna mtu aidha kuoa au kuolewa na mtu aliyefanikiwa. Lakini zote hizi aliziona kama njia ambazo pengine hazifai sana, na akasuggest sasa ili mtu aweze kufanikiwa anatakiwa kuwa na financial education, mtu aweze kuwa na elimu ya kifedha, namna gani anatumia pesa, namna gani anaizalisha pesa na namna gani anaspend pesa. Hivyo basi utofauti mkubwa uliopo kati ya maskini na tajiri ni huu, ambapo maskini wengi wanaamini anaweza kufanikiwa kwa bahati nasibu, kama hivyo kurithi, kama hivyo kuoa au kuolewa na mtu ambaye tayari amefanikiwa kifedha, au kama hivyo kubeti. Lakini matajiri wengi wanaamini kabisa kwamba ili aweze kufikia mafanikio na malengo aliyojiwekea, anatakiwa awe na action mentality, awe na mentality ya kuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine, ili aweze kufikia kile kitu ambacho anakitaka na kuweza kutimiza malengo yake. Hivyo amua basi leo kuwa na action mentality na uachane na kubeti au kusubiri mtu fulani aweze kufariki ili uweze kulisi hizo pesa. Kitu kingine ambacho kinawatofautisha maskini na matajiri ni attitude yao kuhusiana na pesa, ambapo maskini wanaamini kabisa kwamba pesa ni chanzo cha maovu, wakati matajiri wanaamini kukosa pesa ndio chanzo cha maovu. Mtaalamu mmoja ambaye ni Dan Lok katika kitabu chake cha FU Money ambaye alisema kabisa ni kweli kwamba pesa haiwezi kununua afya na ni kweli kabisa kwamba pesa haiwezi kununua furaha, lakini mtu yoyote ambaye anaweza kuishi bila mavazi, mtu yoyote ambaye anaweza kuishi bila malazi, mtu yoyote ambaye anaweza kuishi bila chakula, ni kwamba na akawa na furaha, hayupo huyo mtu. Hivyo basi vitu vyote hivi vinahitaji pesa ili kuweza kuvipata.
Hivyo ili uwe na furaha, sometime unahitaji kuwa na pesa, japo pesa haiwezi kununua furaha. Kwa hiyo kitu au kitendo cha kuwa na attitude kwamba pesa ndiyo chanzo cha maovu inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu unapokuwa hauna pesa, furaha sometime inaweza kupungua.